Kata fedha zimekwenda, fedha zimepokelewa na fedha zimefanya kazi kubwa. Waheshimiwa madiwani, naomba nitumie fursa hii kuendelea kuwakumbusha kwamba tunazungumza ni namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwenye maeneo yetu. Tunazungumza ni namna gani ambavyo fedha zimekuja kwenye maeneo yetu. Lakini wakati huo huo tuendelee kukumbushana kwamba kuna watu wachache wasiokuwa na nia nzuri, wenye nia ovu na serikali yetu na nchi yetu. Na sisi kama Watanzania kwa umoja hatuko tayari kuona watu wachache wenye nia ovu wakitaka kutuvuruga. Tunaendelea kukumbushana, Mstahiki Meya, kwamba katika nchi barani Afrika ambazo hazijawahi kukutana na rapcha rapcha, na hii ni kutokana na umoja wetu na ujamaa wetu, basi ni Tanzania. Hata kipindi cha kuvutana kwenye swala zima la uhuru, Tanzania hatukuingia kwenye chokochoko ya kuvurugana. Tanzania tulitumia njia ya maridhiano na tukakaa chini na tukapata uhuru wetu. Kwa hiyo wale watu wenye nia ovu ya kutaka kutuletea chokochoko, sisi kama Tanzania, sisi kama Shinyanga hatuko tayari. Na chokochoko hiyo inaanza vipi? Nimeona niaseme kwa sababu waheshimiwa madiwani wametoka kwenye maeneo yenu. Utekelezaji wa vitu 50, tumekamilisha vitu 49. Ajenda ya mwisho au mradi wa mwisho uko kwenye ukamilishaji. Anatokea mtu mmoja anaanza kuhoji na kuzungumzia mradi ambao uko kwenye hatua ya ukamilishaji, kana kwamba miradi mingine 49 haijafanyiwa kazi. Sasa huyo mtu ana nia ya kupotosha. Kwa sababu mimi naamini kwamba kama ni mtu angekuwa na nia njema angezungumza kazi kubwa ambayo imefanyika. Kwa tusiende kukaa kimya, tukazungumze yale ambayo yamefanyika kwenye maeneo yetu. Na wenzetu wamehamia kwenye mitandao, lakini nikiangalia waheshimiwa madiwani wengi mna simu za kisasa. Uongo kweli? Siasa imehamia kwenye mitandao. Sasa tusikae kimya tukaona watu wanajaribu kupotosha, na sisi tuzungumze yale ambayo yamefanyika. Anaibuka mtu anauliza kata husika, anasema hivi kwenye kata fulani sisi tumefanyiwa kitu gani? Lakini mheshimiwa diwani uko kwenye ile grupu na unajua fedha ambazo umezipokea na unajua kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye kata yako, unasoma hujibu chochote, ni kana kwamba hakuna ambacho kimefanyika. Kwa hiyo tunaomba sana tuzungumze yale ambayo yamefanyika kwenye maeneo yetu, kwa sababu hakuna nyakati katika dunia hii, Tanzania yetu, toka kuzaliwa kwetu, ambapo miradi imetekelezwa kwa kasi, fedha nyingi zimeletwa kama ambavyo tumepokea fedha awamu hii ya kipindi hiki cha miaka 4 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, Mstahiki Meya, kikubwa ni kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jana, alikuwa anazungumza akasema kwamba ifike wakati tuzungumze ukweli, ifike wakati tuseme kweli, ifike wakati tusiwe na kigugumizi kuzungumza kweli. Mheshimiwa Rais hawezi kufika kwenye kata zote kwenda kuzungumza nini amefanya, na ndio maana tupo sisi kumsemea kwenye hayo maeneo. Sasa unapopata kigugumizi, unapopata hofu kusema, je, unatarajia Mheshimiwa Rais afunge safari aje kuzungumza alichokifanya wakati tayari kwa mapenzi yake na mahaba yake ameshatupa fedha nyingi ya kuweza kufanya miradi hiyo kwenye maeneo yetu? Sisi ndio wa kwenda kumsemea Mheshimiwa Rais. Sisi ndio mashahidi. Tunapozungumza mafiga matatu tuonyeshe katika uhalisia. Figa la kwanza ni Mheshimiwa Rais, figa la pili ni mbunge, figa la tatu ni Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, ufaulu wako wewe unategemea sana namna gani ambavyo unalinda ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni namna gani unaizungumzia ilani ya Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu kule katika maeneo yetu hatutekelezi vitu vya kusadikika, hatutekelezi vitu ambavyo tunatoa vichwani vyetu, tunaenda kutekeleza yale yote ambayo yameandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ukishindwa kusimama kidete, ukaitetea ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukaisemea ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukamlinda mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tutaona kwa kweli una changamoto, na inawezekana kwamba uko pale kwa maslahi yako binafsi na sio maslahi mapana ya kulinda Chama cha Mapinduzi na kumlinda mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuyasema hayo, naendelea kukumbushana tu Mheshimiwa Mstahiki Meya kwamba kituo kifuatacho ni Oktoba. Sisi tukifika Oktoba tunaenda kutiki. Oktoba tunakwenda kutiki. Kahama haina mbambamba, Kahama hatuna homa homa, Kahama hatuna changamoto. Wakandarasi wako site, barabara zinaendelea. Wakandarasi wako site, stendi inajengwa. Wakandarasi wako site, masoko yanajengwa. Wakandarasi wako site, shule zinajengwa. Wakandarasi wako site, jengo la mama na mtoto linajengwa. Wakandarasi wako site, barabara zinajengwa. Wakandarasi wako site, special economic zone inaendelea. Wakandarasi wako site, dry port inajengwa. Wakandarasi wako site, barabara ya Kahama kwenda Kakola inajengwa. Wakandarasi wako site, barabara ya Kahama kwenda Ushetu inajengwa. Wakandarasi wako site, maji kutoka ziwa Victoria yamefika Ushetu. Wakandarasi wako site, ili mradi kila mradi unakwenda. Wakandarasi wako site, wakandarasi wako site, wakandarasi wako site. Fedha za 10% zinatoka.
Sisi Chama cha Mapinduzi tunaridhika sana na kazi ambazo mnaendelea kuzifanya manispaa ya Kahama, kwa sababu pia mnaturahisishia kutoa majibu sahihi kwa wananchi wetu katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Ambacho ni waombe watumishi wa manispaa ya Kahama, pamoja na changamoto zote ambazo mnazopitia, msikate tamaa. Endeleeni kuchapa kazi, na sisi Chama cha Mapinduzi tuko nyuma yenu. Tutaendelea kuwashauri pale ambapo tutaona tunahitaji kuwashauri, lakini tunaendelea kuwatia moyo, kazi yenu ni nzuri sana, endeleeni kuchapa kazi. Lakini pia niwaombe waheshimiwa madiwani, ingawa wanaenda kumalizia kipindi chao siku chache zijazo, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, Mungu aendelee kuwajalia huko wanakoenda kuomba kura, basi wapiga kura waweze kuwarudisha tena ili waungane tena na watumishi kwa awamu ijayo, waendelee kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi vizuri na kuwahudumia wananchi wenu. Lakini niwaombe kwa kipindi hiki kifupi ambacho kimebakia, kama yalivyo maelekezo ya chama, yale maeneo ambayo mnatakiwa kwenda kuyamalizia madogo madogo, nendeni mkayamalizie, wala msihofu sana uchaguzi. Mungu ndio anayejua ni nani atakayemweka kwenye nafasi hiyo ambayo wewe leo ulipo. Lakini usikate tamaa. Tuendelee kumwomba Mungu sana. Tudumishe pia amani tunapoelekea kwenye swala zima la uchaguzi. Amani ndio msingi wa yote na amani ndio inaweza kutufanya tukafikia mafanikio. Kwa hiyo hata sisi kwa upande wetu, kwa upande wa madiwani, tuwaombe tushikamane na chama chetu, tuendelee kushikamana na wananchi ili tukafanye uchaguzi huo kwa amani, tumalize kwa salama kabisa kabisa.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.